Kwa maana yake ni kwamba kinachokwamisha Simba ni wao wenyewe kwenye management.
Ni wao wenyewe, lakini sasa kwa sababu tayari wanajua namna ya kucheza na mashabiki wa mpira. Na kwa sababu mpira wetu unazungumza jana, just imagine ameingia mchezaji hata sekunde 30 hazijafika, hawa nani Mbeya City wanafanya kosa la pili kama lile lile, anapiga back pass inakwenda kwa Mukwala, anampunguza kipa, anapiga Bajaber akiwa yuko peke yake yani, unaona pale hata mimi nafunga sawa, katika ile kitambi changu nafunga vile vile, ana score goal, hatukatai. Ni mwanzo mzuri kwa mchezaji wa first touch, anaweka utulivu, anafunga. Lakini je, sifa zinazotoka zinaendana na hiko kitu kilichozungumzwa?
Anafunga goli.
Si unanielewa sijui.
Hapo.
Kwa hiyo tayari pale kinaanza kutengenezwa propaganda kwamba ni usajili ambao tulikuwa tumeukosa, ni mchezaji wa kimataifa, ni hatari, hata Pacome aingie mara mbili vitaenda. Unampa sifa ambazo hazipo, wakati uhalisia wote tumeona.
Mwisho wa siku unakuja kulaumu mchezaji.
Mwisho siku unaanza kumlaumu anatumika, au anachukua hela, au anataka kwenda Yanga. Mpaka sasa ndio kauli ambazo ziko saizi.
Kama yanayomkuta Mpanzu.
Shida ni nini? Tayari ulimreti katika level ya juu, ukampa matarajio makubwa ambayo hawezi kufikia.